The moment unazidi kuinuka ndio unakutaka mambo mengi na huko juu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanashinda kwa Mungu Joshua atatokea mbele ya watu kabisa. Matope ukishapakwa, umepakwa Mungu akiona, na wakati wa kuiondoa hiyo matope ni Mungu tu atakuja yeye mwenyewe. Bwana asifiwe. Akamwambia nenda kanawe katika birika ya Siloamu, maana yake ni aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. Basi jirani zake na wale waliomuona zamani kuwa ni mtu mwombaji wakasema, je, huyu siye yule aliyekuwa akiketi na kuomba? Wengine wakasema ndiye, wengine wakasema la, lakini anafanana naye. Yeye naye alisema mimi ndiye. Bwana asifiwe. Alipotumwa tena riba, wakati upofu unaondolewa kuna kutumwa. Hebu salimieni kwa Mungu mwambie, wakati upofu unaondolewa mtu hutumwa. Bwana asifiwe. Wakristiano, kuna watu wamekuja Emmanuel na wanakuja na wanaketi chini ndani ya kanisa. Ukitokea kuzidi kama iko mbele yetu na inatangazwa kabisa sana na kwa muda mrefu, lakini humuoni hata siku moja pale. Haleluya! Ukiwa na upofu maishani, na hapa mwelewe kabisa. Ukiwa na sukari kwenu nyumbani ama pressure, usikie kuna sukari, pressure, magonjwa kama hiyo. Haleluya! Kuna wakati Mungu anakutuma kwa wengine, area iko na maroho kama hiyo, ndio ukaifukuze hata kwenu pia iondoke. Haleluya! Unaweza enda kuombea mtu akiwa na shida fulani, na wewe ukute shida pia yako fulani imeondoka. Bwana asifiwe. Huyu kipofu amepakwa matope, alafu akatumwa akaoge Siloamu. Wakristo niwaambie, hakuna kuondolewa upofu rahisi. Hakuna urahisi uko pale. Yesu amekuta mtu kipofu tangu kuzaliwa, akampaka matope, alafu akamtuma, na hakumtuma na mtu mwingine. Mtu anajuaga upofu ni wake. Unapojua upofu ni wako, ni wewe kipofu, ni wewe uko na pressure, ni wewe uko na sukari, ni wewe uko na mashida, ni wewe unalipa rent ambayo uko na uchungu sana siku hizi. Unasikiliza kama Mungu anakuambia, unaondoka, unatuma, unaenda mahali Mungu amekutuma, ukienda pale uoge. Haleluya. Tunaenda Kizito kuzidi kuoga. Mji unapong'ara, boma zao zinapong'ara, maisha yao watu inapobadilika na waokoke. Hata sisi kama Emmanuel, maisha yetu itabadilika mahali pale. Kwa hivyo haya ambao hupendi crusade, nataka nikutangazie hivi mchana kama Reverend Njoroge, utakaa Emmanuel, utakojea Mungu, utakojea maupofu iondoke, haitaiondoka sababu ya uvivu wako. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukaruke pale jasho itoke. Haleluya. Na saa hii tafadhali, isipokuwa Wednesday tutafunga for 12 hours. For 12 hours Wednesday peke yake, 12 hours. Kutoka church saa hii, kesho Monday na Tuesday tena ni kula kabisa. Tumsalimie mwambie ni kula, mwire ni kuria biũ, tamwire. Tamugutha mwire kuria ngima na utu wa gĩthĩi, tamwire ũguo. Ni kula uga kisiagi na jambo za brown. Haleluya. Sasa hivi kuona mtu ako na mwili mdogo, hata mimi hapo utaiona Thursday, utaiona Thursday. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kuna yangu. Thursday utaiona. Nimesema Wednesday ndio tutaenda fasting, tutaenda tu fasting ya 12 hours from morning to jioni. Bwana asifiwe. Lakini for now uga kisiagi. Eni, yani na unakula kubwa. Nataka kusikia wazee chachi unamaliza nusu. Unaishika na ugali kurabu na kijiko. Moda moda ugali na moda moda vizuri na sukuma. Bwana asifiwe. Na si vyema kula ugali na cabbage. Unaosha tumbo nini sana? Unajua cabbage ni ya kuosha tumbo, ni ya kufanya uwe na njaa. Labda uichanganye na kanyama, matumbo ama inaitwaje? Ama masukuma na vitu kama thoroko. Bwana asifiwe. Hebu enda ukate mboga nusu ukule yote, ukule mboga nusu cabbage yake. Usteam ukule. With 2 hours utaenda kutafuta hata hoteli ukule. Inaoshaka tumbo. Bwana asifiwe. Nimetangaza hivi from today. Sasa kusikia fasting leo, kesho na Tuesday. Na Thursday ukija kuhakikisha umekula unono kabisa. Nataka kuona Joseph Mwaika pale. Tena unipa jasho. Na nitakuangalia kabisa.
Nitawatazama. Haleluya. Bwana asifiwe. Hii si nyakati ya kusema unaenda fasting sana. Nimesema hata mimi mwenyewe naenda kurudisha mwili. Inafaa kuwa. Bwana asifiwe. Naenda nikakule sana. Hapo kula si dhambi. Haleluya. Watu walishangaa alipooga na alipowarudia wengine, aliporudi kwa watu, ni yeye ama si yeye? Ni yeye ama si yeye? Bwana asifiwe. Na ni lazima ufike hiyo level ya watu kuulizana ni wewe ama sio wewe. Bwana asifiwe. Ni yeye ama sio yeye? Walichanganyikiwa sababu ya zile maisha yake venye ilibadilika. Bwana asifiwe. Walichanganyikiwa sana sababu ya venye Mungu alifanya maisha yule kipofu ama yule mtu. Bwana asifiwe. Alifunguliwa macho akaanza kuona na watu wakachanganyikiwa, ni yeye ama sio yeye? Bwana asifiwe. Finally aliwaambia ni mimi ndiye yule aliyekuwa akiombaomba huku sababu ya kuwa na upofu. Sasa siombi tena, maisha yangu ishakuwa mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tena neighbor, through crusade kuna mambo itabadilika. Ndio mwelewe huko. Wewe msalimie mwambie through crusade kuna mengi itabadilika. Bwana asifiwe. Kuna watu wataanza kuulizana ni wewe ama sio wewe. Kuna mtu wa kizito hata wataanza kuulizana ni mtu ama hey! Bwana asifiwe. Watu wa Mungu wanapokanyagisha miguu katika mji, mambo hubadilika sana. Mimi kwetu nyumbani nimeishi kuijua mazishi ya watu wamekufa na pombe kila sana dakika. Kutoka twende crusade kule na tukaanzia klabu ya ile timu ya mpira pale na tukawasupport mpaka na mpira. Let me tell you people, from that time sijaijua mazishi ya watu kama hao. Bwana asifiwe. Nilikuwa nitangaziwa mazishi ya wanayuthi wengi sana. Mazishi ye, kuna mazishi ya huyu, kuna mazishi ya huyu. Kutoka tuenda huko na tuinue ibada kule ya crusade na tukasupport klabu kwao ya timu kwao ya mpira. Already mimi sijui mazishi ya vijana. Bwana asifiwe. Hizo tunaelekea tutafanya ibada pale na watu watamjua Jehova. Haleluya! Na maisha yetu haitasahaulika. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama unataka maisha yako ibadilike, lazima utii, lazima ukaoge Siloamu. Siloamu ya kuoga saa hii ni kizi. Siwaambie neighbor next week ni kizito. Bwana asifiwe. Basi akamwambia, basi akawaambia macho yangu, okay, basi wakamwambia macho yako imefumbuliwaje? Yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope. Ni vizuri kuelewa Yesu alikuwa mtu. Mtu alikuwa na miili kama yetu. Bwana asifiwe. Venye ilifanyikana ni ya kwamba hakuzaliwa kama sisi, lakini alikuwa na the same body as we have, kama yenye tuko nayo. Bwana asifiwe. Na alifanya maajabu. Imagine Yesu akiwa na 33 years, alikuwa amefanya mambo ya ajabu dunia hii. Alikuwa ameponya, alikuwa amefufua, alikuwa amefanya mambo makubwa. Watu Emmanuel, nikuulize swali wewe ambao uko hapo, umefanya kazi gani mpaka hapo umefika? Wengine hapa naona mko na 50 years. Uliza ni baba uko na miaka ngapi? Oh, hebu muulize amefanyia Yesu nini? Wengine hapa mko na more than 33. Na mpaka saa hii bado unategemea kukumbukwa na mchungaji wako all times ama muda wote. Mchungaji nikumbuke, Reverend remember me in prayers. Sasa wewe utakumbukana lini? Kuna wengine wakija hapa Thursday siku hizi wanakuta na badilisha mbinu za huduma na njia moja na nyingine. Najua wengine wafurahiani. Leo manabii hawatatumika. Mimi niko na uwezo wa kutumika nikiwa peke yangu. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujiulize, kuna mtu uliombea maisha yake ikabadilika. Sasa nikasema mkahubiri na hapa mlienda? Na hapa Oneka mlienda? Kwa nini hamkuenda? Sababu Reverend hayuko pale, mimi sitakuja. Unaona kwa hiyo mambo mlinizoeanga au nioni hapo tena. Mimi sasa naenda kwenye wewe huwezi jua. Bwana asifiwe. Nyinyi ambao ninalea, kazi yenu kuingia ingia ndani ya vijiji. Ukisikia darama mahali ama drum ikichapwa ama ikigongwa, tembea pale ujue nini kinaendelea. Enda pale useme wewe ni wa Mungu na umekuja kuhubiri habari njema. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni lazima uelewe kuna bali tumetoka na kuna bali tunaelekea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ulize yule mpaka hapo tumefika kama ametenda muujiza dunia hii. Umeombea mtu akapata muujiza. Bwana asifiwe.
Mtu wa Mungu lazima ufanye kazi bila uoga. Wakati ni mchana. Bwana Yesu asifiwe. Eni. Ukipewa nafasi hapa uongoze ama uhubiri injili service. Usikie Mungu anakuongoza ufanye watu deliverance. Lazima ufanye hivyo. Nani aliwaambia kila saa kuhubiri hapa alafu